Okay.
Yes.
Hivi ulishawahi kujuta kuwa kwenye mahusiano, labda kuumizwa ukajuta kwa nini nimekuwa kwenye mahusiano labda?
Siwezi kujuta sababu mimi ni mtoto wa kike na mahusiano yanahitajika kwa binadamu.
Okay. Maana ya Playboy tunafahamu kabisa ni mwanaume fulani ambaye hajatulia. Kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story kuna maneno fulani uliandika, nafikiri watu waliyaona na sidhani kama unaweza ukayarudia, ila ni maneno fulani ambayo mimi nikiangalia na relate na hiyo Playboy. Unahisi kwa vitu ulivyofanyiwa ndio maana ukapata content ama tuseme title ya kuweza kutengeneza movie yako hiyo mpya na ukaiita Playboy. Playboy ina play part sana kwenye maisha yako ambayo yametokea wewe pamoja na baba watoto wako.
Nadhani nilisema jana kwenye uzinduzi wangu kwamba Playboy ilikuwa ni story ambayo inahusu watu wa zamani, yani marafiki zangu, watu wangu wa karibu, lakini baadaye ikaja kanitokea mimi. Yes.
Na imetokea hivi karibuni ama na ni mtu wa design gani ambaye imetokea pia ukiwa na?
Mtu wa design gani unamaanisha nini?
Yes, kwa sababu ina relate pia na maisha yako, umesema imekutokea. Means kwamba Playboy ni kuna mtu.
Okay, kwa shemeji.
Yes.
Yes, ndio mtu ambaye mnamtambua. Yani kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea na nilisema na nikakiri nikasema yes, ni kweli.
Mpo
Okay, mpo kwenye mahusiano kwa sasa?
Siwezi kujibu. Kwa sababu alishaingia mtu mzima katikati, si mbona Khadija Kopa aliingia jamani. Kwa hiyo ukishaongea labda alipewa wasaa kwamba nini, kwa hiyo ya.
Imeisha.
Okay.
Kwa moja ya interview ulizungumza wakati unasema Nandy wakati anatengeneza series yake alikuwa anakusaidia. It means kwamba kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Jamani, unataka ndio hapana?
Okay, uko single?
Au labda jibu jepesi.
Ya tuko sawa. Hapana.
Yaani ndio au single? Uko single au uko double?
Siko single. Siko single.
Ni yule yule au mpya?
Sasa jamani, mbona mnachokonoa vitu?
Ndio, hapana.
Siwezi kulijibu.
Tukutakie pati njema bana.
Asante.
Bwana, leo tumeona hapa kwenye bango tu kumeandikwa kwamba I am every woman afu Irene Uwoya. By the way, sisi tufahamu chochote ambacho kinaendelea hapa mpaka sasa hivi. Labda pengine wewe mwalikwa unawezekana ukawa unafahamu kwanza kitu gani ambacho kinaendelea hapa na mtazamaji pia aweze kufahamu.
Nadhani kuna surprise kiukweli.
Okay.
Binafsi nimepewa tu kadi lakini sijui.
Okay.
Yes.
So far wote nyinyi ni waigizaji lakini mwenzako amekuwa kimya kidogo kwenye swala zima la filamu. Nataka kufahamu wewe kama msanii mwenzako hii inakugusa kwa namna gani? Ukiona mwenzako yupo kimya lakini ashatambulishaga kipindi kile kama ni ilikuwa ni nini inaitwa ni reality show eh? Alitambulisha afu ikawa kimya katikati, ilipitia majanga ya Instagram yake na nini na nini. Huu kimya wa Irene Uwoya kwenye industry na ukiangalia nafasi aliyokuwa nayo, huoni kwamba anatengeneza gap?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa namuona kwenye kazi nadhani ya Sarafu, is it Sarafu eh? Yes, Sarafu na pia kimya ambacho unasema sio yeye tu, kiliwakumba wasanii wengi ya ni kutokana na janga la corona, nadhani kila mtu anajua. Yes, hivyo kwangu mimi binafsi. Sijui muonekano wako, ukimya wako unamaanisha nini?
Ukimya labda mfano kutokea katika hizo tamthilia ambazo tunazisema pia, unajua kwa mtu nafasi aliyokuwa nao Irene tunategemea kazi ziwe nyingi zaidi kuliko kawaida, kwa sababu kuna madogo wako chini wanatamani kufika pale alipo yeye. Nafasi aliyokuwa nayo pengine tungeweza kuona mashamsham mengi sana kwenye swala zima la filamu. Ndio maana tukasema kwamba anakuwa kimya sio sana kama vile ambavyo nafasi yake ambayo yuko nayo.
Series ni kitu kigumu sana kushoot na huwezi kufanya series nyingi kwa sababu mara nyingi kwa mtu kama Irene inakuwa kasi inakuwa ni main, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hawezi kuwa huku main huku main huku main, anaachana na watu wengine wapate nafasi. So kwangu mimi naona nilikuwa nafanya kazi ambayo ni Sarafu ile, nilikuwa namuona labda wana shoot project, you never know, kwa sababu series huwezi kushoot leo kesho kipindi kikaenda hewani.
Okay.
Yes.
Unadhani kwamba ni sahihi sasa hivi wasanii wote wa filamu kuegemea kwenye swala zima la tamthilia na kuacha hizi single movies?
Oh yes, kwa sababu hamna soko la movie. Kuuza movie, yani uuzaji wa series ni rahisi sasa hivi kwa sababu TV ni nyingi, yani kwa hiyo hata mtu akifanya main series ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu.
Okay. Sasa unakiri, unaweka wazi kabisa kwamba mmeshindwa kujiinua wenyewe kwenye swala zima la single movies kwa sababu nyie ndio watu wa kuinua.
Watu wanafanya movie, tatizo ni kwamba ukifanya movie kuuza, uuzaji wake ni kwa producer naongelea, ni tabu, lakini kufanya series TV zipo nyingi, kama sio TV utaona TV. Kwa hiyo tunaangalia na soko jinsi linavyofanya linavyohitaji kwa upande wangu.
Okay, tukazie hapo hapo kwenye masuala ya kufanya series. Mmejipanga vipi kwa sababu tunaona sasa hivi watu wanaenda kwenye masuala ya online na vitu kama hivyo. Hata ukiona wasanii hawategemei tu kwenye masuala ya TV, unanielewa? Online imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawaingizia sana pesa kwa namna moja ama namna nyingine. Wasanii nyinyi mmekazania kwenye masuala ya series na vitu kama hivyo. TV of course mjini ziko nyingi, lakini you never know mikoani watu wanatumia nini. Mmejipanga vipi kuhakikisha Mnaendelea kumove ama mna improve career yenu kwa sababu ime drop? By the way, tukiiona ime drop, still mnafanya kazi lakini bado ime drop kulinganisha na wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Kwa sasa hivi haija drop kwa sababu series ni nyingi, watu wengi wako location na kazi ni nyingi sana kama unavyoona. Ya kwa hiyo naamini hata hao watu wa mikoani ma TV wanaonekana sehemu nyingi sana. Labda kwa upande wa online ndio wao ambao wanatumia.
No, watu unajua watu wanakosa sana ile time ya kukaa kwenye TV. Unakuta muda mwingi sana mtu anakuwa busy labda na vitu vyake, akirudi home amechoka, analala. Yaani kwa unakuta kwa wiki mtu haangalii TV. Kwa hiyo vitu kama vya kwenu, maswala ya tamthilia na series na vitu kama hivyo vinakuwa haviangaliwi.
Ndio maana kuna app kama Swahili Flix ambayo mimi series yangu inaonekana kupitia app ya Swahili Flix ambayo nimeizindua jana. Kwa hiyo mtu ni simu tu sasa kiganjani mwake, yes.
Okay.
Kwa labda useme kitu ambacho tunahitaji sisi kufanya zaidi ni kuhamasisha zaidi, kuwaelekeza watu, kwa sababu uelewa bado kwa watu, labda tunaongelea watu wa vijijini, bado uelewa wao, of course simu wanazo hizo ambazo wanaweza ku download sasa hivi, yes.
Okay.
Labda ni hicho ambacho kinatoka.
Chuchu, unatuaminisha kwamba filamu haiwezi kwenda bila kiki.
Hapana.
Okay.
Kazi nzuri inaweza kwenda bila kiki, yes.
Kazi nzuri. Okay. Juzi kati hapa kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo ulikuwa na expose na nini na nini, it's like hamko sawa wewe na mzazi mwenzako. Tumeona kuna Playboy. Kwanza kwa mtu ambaye afahamu kuhusiana na Playboy, labda shortly unaweza kumwambia, afu then tuendelee na mengine.
Plobo ni tamthilia yangu ambayo inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Na pia ni tamthilia ambayo ina ukweli wa maisha yangu pamoja na watu wangu wa karibu.
Okay.
Yes.
Kwenye Playboy characters
Wapo wengi sana.
watatu tu wakubwa.
Kuna Richie, kuna Waridi, kuna Kelvin, kuna mimi mwenyewe, kuna Niva, kuna Lukei, kuna Sandra. Ni wengi kwa sababu mimi nimechukua wale character wa zamani kabisa ambao watu walikuwa wanawamisi kama Dawaridi, alafu nikachukua na wapya wakina Sapna, wote wapo sasa hivi. Kwa hiyo nimewachanganya.
By the way, ukitaja jina la Johari lazima utaje jina la Ray pia kwa sababu ni watu wa karibu sana. Hivi karibuni kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii tukiona mke wake mama wanasemaje, mzazi mwenza Chuchu Hans akilalamika kwenye mitandao nikimaanisha kuwa mume wake anafanya vitu ambavyo si vizuri, na hivi karibuni tumeona ame launch movie yake ya Playboy akimaanisha na akisema kuwa ile movie ina reality, ni kwa kile ambacho kimetoka familia yake. Ukiwa kama mtu wa karibu wa Ray, Ray ni mtu wa aina gani? Kwanza nikuulize hapo.
Kwanza cha kwanza, mi kama mimi siwezi kumsemea mtu, lakini labda nikisema tu kama Ray ni mtu aina gani. Mimi ninavyomjua Ray, namjua tu ni mtu ambaye ni kijana, ni mchapakazi na ni mtu ambaye anapenda kazi. Basi yani naweza nikamuelezea kwa hivyo, kwa taswira hiyo. Kwa hiyo sasa unajua kila mtu ana maono yake na kila mtu ana fikra zake. Kwa hiyo ukiniuliza kiundani zaidi naweza nisiweze kumjua ni mtu aina gani. Labda kama angekuwa amenikwaza mimi ningeweza kumzungumzia, lakini kama mimi hajanikwaza siwezi kumzungumzia.
Okay, tumeona Chuchu Hans akitoa movie ya Playboy na amesema inahusiana na maisha yake ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mahusiano yako. Unadhani ni sahihi kwa yeye kutoa movie ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya mahusiano?
Hiyo ni mtazamo wa mtu, huwezi kumkataza mtu kufanya chochote. Kila mtu anafanya anachojisikia. Kwa hiyo siwezi yani siko kwa ajili ya kumfuatilia yeye maisha yake. Kwa hiyo siwezi kumzuia kwa chochote atakachoamua yeye kufanya. Yaani hao ni mtazamo wake na ni mawazo yake na ni kila kitu chake. Kwa hiyo anaruhusiwa kufanya chochote kwa sababu kila mtu yuko huru na maisha yake.
Lakini pia hapo hapo nikiongezea kwa Chuchu, tumeona watu wengi, nadhani sasa hivi mahakama ni Instagram. Watu wengi sana wamekuwa wakiongea like ukimtendea mwenzio baya basi tegemea na wewe kulipwa hicho ulichokitenda. Hivyo ndivyo watu wanavyoongea. Labda wewe kwa upande wako unahisi kuna tatizo lolote baina yako na yeye mpaka watu waongee hivyo au ni kitu gani?
Mi kwanza binafsi yangu sina tatizo na mtu yoyote. Yaani kwanza mi kwenye maisha yangu sigombanagi na mtu yoyote. Mi nagombana na maisha yangu, nagombana na pesa na mimi yani nagombana na kutafuta zaidi kuliko kulumbana. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote, sina ugomvi na chochote yani kiukweli. Hiyo ndio ukweli wangu.
Ona, kwa nini sasa hivi Bongo Movie hakuna tena? Sasa hivi wote wanafanya filamu tu za kawaida.
Sasa ukisema Bongo Movie hakuna na umesema wanafanya filamu, filamu ni nini?
No, tamthilia, wanafanya tamthilia.
Yaani filamu ndo Bongo Movie yenyewe. Tamthilia bado ni Bongo Movie kwa sababu hata sisi tulivyoingia tulianzia kwenye tamthilia tukaja kwenye filamu. Kwa hiyo hata ukisema mtu anacheza tamthilia bado yupo kwenye Bongo Movie. Yaani vyote ni Bongo Movie. Labda ungeuliza kwamba filamu hakuna, hapana, kila kitu kiko kwa upepo, kwamba sasa hivi watu wanatoa tamthilia lakini bado pia wengine wanatoa movie, kwa sababu ni tunaweza tukasema kwamba tamthilia ni kitu ambacho kinaikuza sana tasnia yetu ya Bongo Movie au ya industry ya filamu kuliko kitu chochote kile.
Okay, lakini pia hauna tatizo na Chuchu na tumeona ameachia Playboy hii hapo, uko tayari kumsupport labda kushare Instagram yako na nini kuonyesha mashabiki like dada yangu mwigizaji mwenzangu amefanya jambo hili, go and support her.
Okay, yeah, mimi ni msanii na ninaweza nikasema kwamba ni msanii mkongwe. Kwa hiyo niko kwa ajili ya kuwapa support wasanii wenzangu wote walonikuta kwenye game, sawa? Na pia hata nilowakuta mimi, umeelewa? Kwa mimi ni msanii, niko kutoa support. Kwa hiyo mtu yote akiniomba nimpe support ya kazi yake, haina shida. Yani niko kwa ajili ya kusapotiana kazi, kwa sababu mwisho wa siku si kwamba itakuwa tu ni movie ya fulani, hapana. Mwisho wa siku ni kwamba tunainua soko letu la filamu. Kwa hiyo niko tayari kufanya kwa chochote.
Johari, mimi utanisamehe. Ray ameposti akasema ya kwamba mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Labda hiyo kwa upande wako ulivyokuwa naye, nadhani RJ ni Johari na pamoja na Ray, hiyo yani wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinamsibu sasa hivi mpaka ameamua kuandika kitu hicho?
Kiukweli siwezi kujua anachoandika, yani siwezi kujua ni kwa nini anaandika, na kiukweli labda naweza nikasema kwamba yani sipo kwa ajili ya kuwajibia maswali ya mtu, kwa sababu kila mtu atafika hapa, naomba kila mtu ajibu maswali yake yeye mwenyewe, kwa sababu hakumfahamu mtu hawezi kujua moyoni mwake wala undani wake.
Unawafahamu, unawafahamu, unawafahamu.
Kwa hiyo mimi niko naomba tu wafike wenyewe waweze kujibu maswali yao.
Kwa nini Johari hajaweka mahusiano yake wazi ya sasa hivi?
Sijawahi kuweka hata siku moja, sio tu ya sasa hivi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiafrika, alafu mtoto wa Kiafrika kama wazazi wangu hawajala mahali, sijaolewa. Kwa hiyo siwezi kuweka wazi, lakini siku nitakapokuwa naenda kufunga ndoa, bwana, kila mtu atajua mahusiano yangu, sababu yatakuwa ni halali hata kwenye familia yangu.
Johari, umependeza, mimi naomba tukuache uende ukaburudike huko ndani.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Ni kwenye red carpet ya One Piece in Town tunaye Johari. Johari, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Umekuwa kimya sana kwa muda mrefu mamangu. What's up? Kuna nini?
Hapana, unavyoona mtu yuko kimya ina maana kuna vitu ambavyo anafanya, yaani anajipanga upya. Katika maisha huwezi kwenda tu moja kwa moja, lazima kuna muda mwingine unakaa unajipanga, unatoka tena unaendelea na mambo. Lakini mimi kama mimi siwezi kusema niko kimya kwa sababu bado nipo na kuna tamthilia ambayo inaendelea na nacheza, na pia mimi mwenyewe kama mimi kuna filamu yangu moja ambayo inatoka mwezi huu mwishoni. Kwa hiyo yani sijawa kimya, naweza nikasema nilikuwa kimya, lakini kwa sasa hivi siko kimya. Yeah.
By the
Tunaifahamu brand ya Johari, taswira ya Johari akiwa kama moja kati ya waigizaji wazuri sana kwenye Bongo Movies. Lakini pia unavyoona wenzio kama hivi, nazungumzia marafiki zako wanafanya vitu vikubwa kama hivi, umenielewa eh? Pia nataka uniambie unamzungumziaje kwanza Irene Uwoya, na kwa upande wako unafikiria nini ama picture gani inakuja kwenye kichwa chako?
Kwanza cha kwanza namzungumzia Irene Uwoya kwamba ni mtu ambaye amekuwa ni mbunifu zaidi, kwa sababu sisi sawa ni wasanii tutafanya sanaa kila siku, lakini kuna vitu tunahitaji tufanye vya ziada. Kwa hiyo vitu vya ziada si lazima wewe utaenda tu kufanya hivi kufanya vile, au utakuwa tu unafanya matukio ili watu wakuone. Kwa hiyo Irene Uwoya amekuwa ni mbunifu kwa sababu ameenda kufanya kitu ambacho ni cha tofauti na ametaka kujionyesha kwamba mimi ni Irene, lakini nataka watu wanijue vizuri zaidi. Kwa hiyo akafanya kitu kama hiki ili mashabiki wamjue, kwa sababu si kila mtu anayemjua Irene atamjua kiundani, kwa sababu kuna mtu mwingine anamsikia tu, atakuwa anaona labda taarifa za Instagram, sijui kaambiwa na nani, lakini atakapoangalia hichi kipindi chake, basi kila siku atakapokuwa anafuatilia ataweza kumjua Irene vizuri ni mtu wa aina gani na yeye ni nani. Kwa hiyo Irene amefanya kitu kizuri sana kujitambulisha kwa jamii yake. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.